Kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwanza Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, sisemi mie mkuu wa mkoa wala asemi rais wala asemi yoyote, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni mtakieni rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi kukutana kwetu hapa tumetii maelekezo ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Nani wa kupinga au nani wa kutupinga kwamba tusimswalie mtume ikiwa maneno hayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu? Pili, Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukushusha wewe Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote. Ameshushwa mtume ili awe ni rehma kwa viumbe wote. Sasa viumbe wote haimaanishi wa dini gani, wa dini zote, lakini pia ni rehma kwa viumbe wote, manake miti, wanyama na kadhalika. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falsafa ya maisha yake, mwenendo wake, tabia zake, ikiwa sote tutaiga na tutafata alivyofuata, dunia itakuwa ni sehemu bora sana ya kuishi kuliko pahala popote. Wapo walioandika wakaandika kwamba endapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeishi kwenye zama hizi, basi ulimwengu usingekuwa na madhila na madhara tunayoyapata kama ambayo tunayapata katika pahala mbalimbali, vita, njaa na kadhalika. Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mahusiano yake na dini zingine, Shekhe amesema alifunga mikataba alipoingia Madina. Kuna sura nzima kabisa kwenye Qur'ani inaitwa Suratul Maryam, inazungumzia Bikira Maria. Surati Maryam inamzungumzia Bikira Maria, mama yake Yesu, siku ya kuzaliwa kwake, siku ya kufa kwake na siku atakayofufuliwa.
Ala Muhammad. Tunajifundisha Uislamu. Tabia ya kiongozi wetu wa kwanza alikuwa na tabia gani? Halafu tuone sisi Waislamu wa leo ambao vitendo vyetu ni kukashfu na kutukana dini za watu, kuwadharau watu. Yani ukifanya jambo la kheri basi wewe ndio unaona umemaliza ndani ya dunia. Basi je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ilikuwa tabia yake hiyo? Matendo tu, action zetu zifanye kazi zaidi katika jamii ambayo inatuzunguka, kama ukarimu, maneno mazuri, kuishi vizuri na wanaotuzunguka, lakini pia tusaidie wanaohitajia. Madam kulluna min Adam wa Adam min turab, sisi wote wanadamu tunatokana na baba yetu mmoja Adam, na Adamu ametokana na udongo. Hiyo ndo asili yetu wanadamu wote. Uislamu ndo unatufundisha hivyo. Hebu angalia tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matendo yake yalifanya kazi zaidi kuliko maneno yake. Kwa hiyo ukiwa ni Muislamu barabarani, masokoni, mahala mbalimbali, unawasikia watu wanakashfu dini za watu, mweleze huo sio Uislamu, hapana. Watu wanatukana watu mabarabarani, mitaani, hapana, huo sio Uislamu. Mtume anasema wala tasubanna ahadan, usimtukane mtu yoyote, Usimtukane mtu yoyote, Mtume anakataza. Tujifundishe matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, Waislamu na dunia, tukipata mienendo ya Mtume, amani na utulivu utatawala sana ndani ya dunia hii. Wafundishe Waislamu, lakini tutoe maelezo sahihi kwa wale ambao si Waislamu, wajue kwamba Uislamu na vitabu vyao unaagiza nini kuhusiana na amani, lakini pia kujali na kuheshimu dini za watu wengine. Ndiyo leo umeniona mimi shehe wa mkoa, pembeni yangu ninaye katibu wa kamati ya amani Mchungaji Rogers Mkonda, tunaye hapa tukimswalia Mtume, tukiendelea na amani ya nchi yetu na kuhamasisha jambo hili la amani katika jamii zetu. Miongoni mwa majukumu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwaletea maendeleo wale ambao wanaongozwa na baraza hili, na tunasema kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mwanachama wa taasisi hii ya BAKWATA. Kila ukiwa ni Muislamu, basi hii BAKWATA ndiyo taasisi mama ndani ya nchi hii. Tunajitahidi katika nafasi zetu kuhakikisha tunajenga zahanati, tunajenga mahospitali, tunajenga mashule, lakini pia kutatua matatizo ya Watanzania wenzetu.
Atasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni. Akasema shikamaneni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndiyo kimekufundisheni kila kitu ndani ya maisha mnaoishi, muishi kwa muongozo uliomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wala tafarraqu, wala musifarakane, musigombane, musitengane. Qur'ani inazungumzia jamii nzima, tunatakiwa tuishi vipi. Haimaanishi watu wa imani fulani tu, kwa sababu Qur'ani ni ujumbe kwa wanadamu wote duniani.
Kama Jumuiya ya Kristo mkoa wa Songwe, ni kweli amani ni kitu ambacho kinasemwa sana, na sisi ndio wadau wakuu, kwa kuwa tukikaza kwenye vitabu vyetu Bible pamoja na Qur'ani ina mikazo mikubwa sana, na wala sio sisi waasisi, ni Mungu mwenyewe. Na hata ukisoma kwenye Zaburi ile ya 133 anasema, tazama watu wakae pamoja tena kwa umoja, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anaachilia baraka zake pale. Hata malaika viumbe wa Mungu wanatukuza amani. Ukisoma Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14 anazungumza anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Ya Habibi salamun alaika. Salawatullahi alaika.
أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه ذا وضعته محمد، وسميه ذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.